Bwana, kitu kingine ambacho kimemake headline huko mtandaoni bwana ni reaction ya baadhi ya watu kuhusiana na ujauzito wa Priscilla, wakiwa wanaona kwamba kwa namna moja au nyingine ni kwamba Priscilla bwana ameonekana na ujauzito mkubwa sana wakati ameolewa juzi tu, na kipindi anaolewa hakuwa na tumbo kubwa vile, lakini hivi karibuni tumeona kwamba ni ghafla sana amekuwa na tumbo kubwa, kwa sababu kama ni ndoa ni mwaka huu tu, na ukipiga mahesabu hapa ni kwamba mimba ya Priscilla inaonekana na miezi 6 na kuendelea, lakini ndoa yao imehappen hivi karibuni tu. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba huenda labda alikuwa na mimba tokea zamani, sema tu aliamua kuificha, sasa hivi ndio imeanza kuonekana au vipi? Lakini pia kuna mpaka habari zimeanza kusambaa kwamba Priscilla tayari ameshajifungua eti, kwa hiyo ameanza kuposti hizi picha kipindi ambacho tayari Priscilla ameshajifungua. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kiukweli kuhusiana na hii situation ya ujauzito wa Priscilla. Kwa kila mtu amekuwa anazungumza ya kwake. Inasemekana kwamba Priscilla amezaa mapacha kwa habari ambazo Juma Lokole amezivujisha. Amedai kwamba kuna mdau mbea wake ambaye yeye anamwamini huaga anamleteaga habari, amempa hizo habari kwamba Priscilla tayari ana ujauzito, sorry, Priscilla tayari ujauzito wake ameshajifungua na amepata watoto mapacha wawili wa kiume. Umeona bwana eh? Ehe, sasa wadau wamezidi kulizungumzia hilo swala na huyu hapa si mwingine bali ni Mr PIMBI. Mr PIMBI naye pia amekuja kuhoji hilo swala akiwa anadai kwamba bwana, imekuwaje ndoa ya Jux na Priscilla imehappen hivi karibuni tu na ghafla tu sasa hivi hapa tunaanza kuona picha za Priscilla zikiwa zinaonekana mtandaoni akiwa na tumbo kubwa kiasi kile. Umeona eh? Je, hii imekuwaje kuwaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanakifuatilia na wanajiuliza, maswali yamekuwa ni mengi sana na kila mtu amekuwa ana hoja zake. Nataka hapa umsikilize yeye mwenyewe Mr PIMBI alichokizungumza kuhusiana na hii situation.
Jamani, hapa tunateta kidogo, yaani hapa tuko katika msengenyo, naomba mnielewe vizuri, tuko kwenye msengenyo. Msengenyo huu unaweza kuwa ni msengenyo wa maana kweli kweli. Hivi hii mimba ya Priscilla shemeji yetu mbona kama ni kubwa? Sijui macho yangu mimi na macho yenu yanasemaje, lakini mimi macho yangu Mr. PIMBI, mzee wa mafaili, mzee wa fact, mimi naona hii mimba ni kubwa. Au hawa walifunga ndoa tayari ubinti akiwa mjamzito? Maanake wamefunga ndoa mwezi wa tano juzi tu, hii miezi 2. Sasa nauliza, hii miezi 2 ndio mimba iwe kubwa hivyo? Jamani, nyinyi wanawake mtuambie, hata kama kweli kuna wanawake wana asili ya matumbo, ndio miezi 2, 2 months, mimba iwe kubwa kiasi hicho? Hmm? Au shemeji yetu kaja na kitu, kaja tayari akiwa mjamzito, na inawezekana huu ujauzito ndio umewapushi kufunga ndoa. Inawezekana ndugu wetu alitegewa akajaa kwenye mfumo akapata mimba, alafu mtoto wa kike akaganda, nioe nioe nioe. Ni makadirio tu, mimi nahisi tu, wala sina ubaya wowote, msinihukumu kwa ubaya, mimi nafanya makadirio tu. Nasoma komenti zenu hapo chini, mashemeji tunahoji.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mr PIMBI, which ukifikiria vizuri kina make sense kwa sababu kitu ambacho amekisema hapa ni kwamba huyu Priscilla bwana, kama ndoa imefungwa mnamo mwezi wa tano, hata kama ingekuwa ni mwezi wa nne tuseme, ukipiga mahesabu sasa hivi hapa ni mwezi wa saba, ni miezi 3 tu. Je, ndani ya miezi 3 mimba inaonekana kubwa kiasi kile? Kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba mimba ya miezi 3 huwezi hata ukajua kama kuna mimba, ni tumbo ndo kwanza linaanza kuchomoza kwa mbali sana, mpaka msichana avue nguo ndo unaliona. Lakini kama lile pale la Priscilla sasa hivi ni kwamba ni kubwa, linaonyesha kwamba lina miezi 7. Umeona bwana eh? Au tisa. Umeona bwana. Kwa hiyo watu lazima waulize, na Mr PIMBI amekuwa ni mmoja kati ya wadau ambao wamehoji kuhusiana na suala la ujauzito wa bibi Priscilla, akiwa anauliza kwamba inawezekana Priscilla wakati anafunga ndoa, ili haya mambo ya make sense lazima, yani lile tumbo ili li make sense ni kwamba lazima Priscilla wakati anaoana na Jux, wakati wanafunga ndoa tayari Priscilla alikuwa ni mjamzito. Umeona bwana eh? Kwa mujibu wa Mr PIMBI anadai kwamba ili hili jambo li make sense ni labda watuambie kwamba Priscilla wakati anafunga ndoa na Jux tayari alikuwa ni mjamzito. Hapo ndio tutaamini kwamba kweli hivyo ndivyo mambo yalivyo, na sasa hivi kweli anaweza akawa na tumbo kubwa kiasi kile. Sasa basi, ina maana kwamba Priscilla amezaa nje ya ndoa, yani kwamba alipata ujauzito kipindi bado hajafunga ndoa.
Umeona eh? Hilo ndo swali lingine ambalo linakuja, lakini hilo swali ni kwamba Priscilla labda huenda akawa ameshaona hiyo issue na ameshajibu kupitia comment, sorry, kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Maana huko Snapchat bwana Priscilla ameposti picha ambazo zinaonyesha kwamba kumbe walifungaga ndoa ya Kiislamu na Jux tokea mwaka jana. Umeona bwana eh? Inasemekana kwamba kumbe walishafunga ndoa na Jux tokea mwaka jana, na Priscilla ameposti hizo picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa Jux anafungishwa ndoa na shehe na Priscilla alikuwepo pale na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yote haya yanawezekana. Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kwamba bibie Priscilla amepata ujauzito kitambo na Jux. Kwa hiyo mpaka wanavyofanya hizi sherehe za heka heka zao za huku Tanzania mara Nigeria mara Tanzania na nini, tayari Priscilla alikuwa ni mjamzito, na ndio maana sasa hivi tunaona kwamba bibie yuko na tumbo kubwa. Lakini pia kuna hawa wabongo wengine wameshaanza kunyoosha moja kwa moja wakisema kwamba Priscilla amekuja kwa Jux tayari ana ujauzito, na ndio maana sasa hivi tumbo tunaliona kubwa vile. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Mr PIMBI ni kwamba hapa kuna comment hapa kwa muda sasa kwamba bwana hapa hakuna mimba hapa, sijuzi tu walikuwa kwenye ndege, alikuwa yuko flat kabisa na nguo ilikuwa imemshika. Kwa muda amesema kwamba bwana mwanaume kuwa mbea wala haipendezi. Kwa muda amesema kwamba bwana ukweli ni hapa ni kwamba Jux bwana alinaswa ikabidi tu afanye harusi. Kwa muda sababu bwana, kwani kabla ya harusi walikuwa hawafanyi chochote au? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu amesema kwamba bwana kaka yetu alisema kwamba binti alimwambia kwamba wasifanye tendo la ndoa kabla ya ndoa, maana yeye alikuwa ni bikra. Mambo hayo. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana Priscilla ameolewa na bikra jamani, au? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu anasema bwana haya, bwana hapo sawa, wewe kweli kabisa nimeamini kwamba haya, kwa mtu anasema bwana haya, nenda ukapewe wewe mimba sasa. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana hata mimi pia vile vile naona kama hii issue haijakaa sawa. Kwa mtu anasema bwana labda alibeba mimba kabla ya ndoa jamani, hiyo mbona ipo, mnataka kuvunja ndoa ya watu tena? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mnaona wivu, mnamuonea wivu huyu binti yeye kubeba mimba, mlitaka mbebe nyinyi? Kuna mtu amekuja kuuliza. Kwa mtu anasema bwana huyu binti inaonyesha wazi kabisa kwamba alifunga ndoa akiwa Kuna mtu ameandika kwamba huyu binti amefunga ndoa akiwa na mimba. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana hiyo mimba tumbo limekuwa kubwa hivyo ghafla kutokana na kwamba ni mimba ya watoto mapacha, na mimba ya watoto mapacha huwa inakuwaga hivyo. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Kuna watu huku wanasema kwamba tumbo la Priscilla limekuwa kubwa ghafla kwa sababu watoto ni mapacha na ndio maana mambo yamekuwa hivyo. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.